Kubwa zaidi tunaelekea katika michezo ya kimataifa kwa maana ya Simba na Yanga ambao katika weekend hii Jumamosi na Jumapili, kwa maana kesho Simba Sports Club watacheza na Raja Casablanca, wakati siku ya Jumapili Young Africans watapambana na TP Mazembe katika michezo ya kimataifa. Pengine nini ambacho wanatakiwa wakifanye katika michezo hiyo ili waweze kupata ushindi katika ardhi ya nyumbani, katika uwanja wa nyumbani ambapo mara nyingi inakuwa ni faida kwa mwenyeji. Fatma Likwata niko hapa, nimeungana na Kamanda Geoff Lea pamoja na Ticha Tigana Lukinja Mpwa.
Naam.
Kama kawaida, mahamasa zimefanyika, promotion imefanyika Mpwa, na mpaka hivi sasa promotion zinaendelea kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini kupitia matawi ya hizi timu Kula na Doto, mimi napenda kuziita hivyo, Simba na Yanga.
Naam.
Maana wanasema kunapokuwa na Simba ili mambo yanoge vizuri lazima awepo Yanga, kunapokuwa na Yanga ili mambo yaende vizuri lazima awepo Simba.
Yanga, naam.
Sasa tuanze kuangalia mchezo ambao Simba ndo anaanza hapo kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wakitoka kupoteza dhidi ya Horoya katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanakutana na Raja ambayo na yenyewe ilianza vizuri sana, ameshinda mabao 5-0 dhidi ya Vipers katika kundi lao. Raja ni timu ambayo ina asili ya Waarabu, ni Waarabu hawa, na mara nyingi timu za Waarabu zimekuwa zikitusumbua sana, ingawa kuna muda ambao tunakuwa na sisi tunawaotea, tunawafunga.
Naam.
Kwa namna gani ambavyo Simba wanatakiwa wa approach hii game, na tuangalie pia kikosi ambacho kilianza dhidi ya Horoya, na pengine kesho waingie na mabadiliko gani au kile kile kinatakiwa kianze Mpwa.
Yes, kwanza ni kijibu la kikosi kwa approaching ya ugenini ilikuwa ni lazima uwe na mbinu nyingi za kujihami kuliko kushambulia. Kwa hiyo mfumo na aina ya wachezaji aliowachagua mwalimu alipenda wakaingia katika mfumo huo, kukaba zaidi na kushambulia kwa kustukiza. Ndio maana kulikuwa na viungo watatu wakabaji, kitu ambacho si cha kawaida sana kwenye game, kwa sababu timu lazima iaccelerate kwenda mbele. Kwa unavyofanya mechanism kubwa ya kujihami, ina maana umeona ubora wa upande wa pili. Hilo ni kitu cha kwanza cha kuweza kurekebisha, na ninajua kwa hapa nchini timu itataka kuflow kwenye kushambulia zaidi kuliko kujihami. Kwa hiyo hata kupiki players itatokana sana na aina ya ile mentality ya mchezaji mwenyewe. Anaweza kuanzisha shambulizi lililo zuri. Kwa mfano kwa Simba Sports ukimwangalia fullback wa kulia Kapombe, ukamwangalia Zimbwe, ni walinzi kwa idara anazocheza, lakini mentality yao all the time ni ya kishambuliaji sana. Ndio maana wana assess shambulizi na wanakwenda kwenye kuattack wao. Ni kitu
Kwa hiyo ni moja kwa moja watabadilisha kikosi, kwa sababu kikosi ambacho kilianza ugenini ni cha kujihami zaidi.
cha kujihami.
Kwa hiyo kwa sababu wapo katika uwanja wa nyumbani, lazima watafanya mashambulizi ili kuhakikisha wanapata magoli mengi.
Ndio. Yes, na kuna dhana nyingine ambao walimu watu tunaiamini kwamba winning team always never change. Wao hawajawa kwenye winning side katika mchezo wa Horoya. Kwa automatically kuna mabadiliko ambayo lazima ayafanye kwa sababu timu haijatoka kwenye ushindi.
Sawa.
Lakini yes,
Jeff, nitarudi tena kwako Mpwa baadaye.
bila shaka.
Jeff, nini ambacho wanatakiwa waende na approach gani katika mchezo huu dhidi ya Raja Casablanca?
Yeah, nadhani approach ya kwanza ni kujiamini. Kujiamini in what sense? Kwamba Raja wanakuwa vulnerable wakiwa ugenini, na hili unaweza ukaliona kwenye ligi yao ya nyumbani ambako katika mechi almost 8, katika mechi 9 za wamecheza mechi 8 ambapo 2 wameshinda, 3 wamedraw na 3 wamepoteza. Kwa hiyo unaona kabisa kabisa ni timu ambayo inaweza ikakupa nafasi pale ambapo unacheza nao. Lakini pia hii ni kikawaida. Normally timu za kaskazini mwa Afrika mara nyingi huwa they are not very defensive, hasa wanaposafiri. Wanaposafiri wanakuwa wanaruhusu mpinzani amiliki mpira, wanaruhusu mpinzani ashambulie wao, watajaribu kujitahidi kwamba usiwafunge. Of course wakigundua kwamba wewe ni mdhaifu, wewe watakushambulia na watakufunga, kama ambavyo hawa Raja Casablanca kabla ya kufika kwenye hatua ya makundi hii, nilikuwa naangalia rekodi ya michezo yao hapa. Walicheza na klabu ya Niger inaitwa Nigelec, wakaifunga away bao 2-0. Na baada ya hapo kwenye hatua ya makundi wamecheza na Vipers ambayo wameifunga nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Simba wanatakiwa kufanya ni kujiamini. And of course naamini Raja wataingia kwa kuiheshimu Simba, kwa kuipa respect kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo Simba imeyapata katika siku za karibuni.
Kuna aina ya matokeo, unajua Simba ukiwaangalia wamewafunga Ahli, wamewafunga AS Vita, wamewafunga Al Merrikh. Hizi ni klabu ambazo kila mmoja anazijua kama klabu kubwa na kila mmoja anaziheshimu. So when you get a result dhidi yao, unatuma ujumbe kwa wapinzani ambao wanakuja kucheza kwenye uwanja wako wa nyumbani kwamba wanatakiwa waanze kwa kuamini kwamba wewe utadominate mchezo, waanze kwa kuamini kwamba wewe utatengeneza nafasi nyingi kuliko wao, na hii inaziingiza timu katika mtego wako. So hiyo ni advantage ambayo Simba wanayo, lakini pia I have to be honest, mimi as a Simba fan nimeiangalia Simba msimu huu na sina ile hali ya kujiamini kama ambayo nilikuwa nayo wakati Simba ile aliyokuwepo Miquissone, aliyokuwepo Chama katika ubora wake, because let's be honest, Chama huyu sio yule aliondoka, ameshuka kidogo.
Yes.
Simba wakati ule walikuwa na Miquissone, ile ni Simba ambayo ilikuwa na Boko na Kagere on form. Sawa, ile ni Simba ambayo ilikuwa na kocha ambaye mimi namtazama kama a better tactician kuliko huyu kocha aliyeko sasa hivi.
Sawa Jeff.
Kwa hiyo nimeona kwamba Simba katika mechi za ligi hapa anacheza, lakini anatoa nafasi kwa mpinzani. Umeelewa? Yaani Simba, make no mistake, wana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini how many mistakes tumemlaumu Manula? Yaani unakuta Simba kashinda bao 7 lakini kuna kosa la Aishi Manula. Simba kashinda bao 3 lakini kuna kosa la Enoch na Onyango, alafu kuna clean sheet haikuonekana. So Simba hawapaswi kujiamini sana na kujisahau as if wanacheza na katimu katimu tu hivi kwa kawaida ambako watafanya makosa yao ya tabia zao zile za KVPL VPL alafu wasalimike.
Sawa.
This is Raja Casablanca.
Na ndio swali ambalo nilikuwa nataka nimuulize Mpwa kwamba Simba kule away wameingia na approach na timu nyingi zinaingia hivyo na approach ya kujilinda zaidi.
Naam. Yes.
Raja Casablanca wanakuja hapa. Kuna uwezekano wa kuingia na hiyo mentality au hawa ni Waarabu wana approach yao kwamba haijalishi kama ni ugenini kama ni nyumbani, wao mashambulizi ndio ambayo wanaweka mbele zaidi kwa ajili ya kupata ushindi. Maana mwisho wa siku hii ni group stage.
Yes.
Pointi ambazo zinazipata ndizo ambazo zitakuwezesha kuvuka katika hatua inayofuata.
Yeah, ni kweli kabisa na umeongea pointi ya msingi, na kwa kuwarahisishia watu pia nimeandika kwenye page yangu ya Tigana TZ Instagram juu ya uchambuzi wa kuelekea hii game na nini Simba afanye. Nikijibu swali lako kwa kupitia article niloandika, nimegusa kwamba Simba kwa Raja ni lazima washindane kwa number of goals. Kwa Simba atakuwa na jukumu la kuattempt scoring. Kupata suluhu yani ni asilimia 25, yani kuto kufungana kwa hawa watu asilimia 25, lakini kwa attempt scoring kuwa mechi kuwa na goli ni zaidi ya asilimia 75. Haijalishi goli litatoka upande gani, upande wa Simba au upande wa Raja. Jeff ametupa kumbukumbu ya michezo ya mwisho ya hawa mabwana, lakini ndani ya michezo mitano ya mwisho ya ndani ya ligi pamoja na huu wa Champion League wa Afrika wameshinda michezo minne mfululizo. Timu ikishinda ina tafsiri ya moja kwa moja kwamba wanatikisa nyavu, ndio maana wamepata ushindi.
Ushindi.
Sasa Simba atakuwa anatakiwa kubalance ndani ya timu uwezo wa kuwa clinical yeye kwa nafasi alizozitengeneza, alafu aweze pia kumzuia. Nimetoa wastani nikisema kwamba Simba ana uwezo wa kutengeneza nafasi tatu, anapaswa kutengeneza nafasi tatu akascore at least moja kwenye nafasi tatu. Maana yake kama atatengeneza sita, possibility ya kupata goli mbili itakuwa ni kubwa sana. Lakini unacheza na mtu ambaye ana tendency ya kuscore, unatakiwa wewe tena utumie mechanism kubwa ya kuzuia yule asikufunge. Kwa hiyo hapa Simba ndio anapotakiwa kuibalance timu yake, lakini kwa performance wise ya Raja kuweza kupata goli hapo Estadio de Mkapa ni kitu cha kawaida sana.
Na kwa kuongeza kwenye hoja hiyo hiyo naongea, katika hizo mechi nne ambazo wameshinda zote,
Yes.
ni mechi mbili tu peke yake ambazo wameconcede magoli, na wameconcede magoli zote, yani wao ndo wanashinda, unakuta wanashinda 2 2 1,
Kwa maana hiyo sasa moja kwa moja unaona kwamba safu yao ya ulinzi iko imara kiasi gani?
na kwenye moja ya hizo mechi
Yeah.
na kwenye moja ya hizo mechi amekutana na kinara wa ligi akampiga 3-1.
Sure.
Sawa, kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo ni imara safu yao ya ulinzi, lakini pia wanamkosa Kanute Simba. Kutakuwa na pigo kiasi gani au Mkude atakuja pale kufanya kazi yake vizuri kabisa?
Pigo no pengo kubwa sana kumkosa Putin, kwa sababu Putin, unajua mpira wa Afrika eneo la physicality huwezi kulikwepa. Of course sio mpira wa Afrika tu, hata Europe kwenyewe kule, na nafikiri unakumbuka wakati tulivyofungwa na Brighton, kocha wetu alizungumza kwamba Brighton na Brentford walituzidi physically kabla ya sehemu nyingine yoyote. Sasa utagundua kwamba timu hizi za North Africa huwa zinasajili the right profile of players.
Na ndio maana kwenye central defense utakuta mtu ana 6'4", 6'2, kwenye central midfield utakuta mtu kama Kanute ana 6'5, na Kanute is a physical player, ndio maana unaona kwenye ligi kuu hapa ana kadi 9, huku tunazungumza na suspension, ndio shughuli zake.
65.
Kwa hiyo hicho ndio kitu unachokikosa. Sa midfield ya Simba italazimika kuwategemea kina Sawadogo, kina Mzamiru na Mkude kama hivyo unavyosema, wachezaji ambao of course itategemea na hali itakavyokuwa, kwa sababu hatupaswi kusahau kwamba Mzamiru anaweza akawa ndio the most informed player kwenye hii midfield peke yake.
Mzamiru ya
Sawadogo hajacheza muda mrefu na Mkude is out of the starting lineup pia kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Kwa hiyo like it or not, ni pengo kumkosa Putin katika mchezo huo, na kirahisi tu hiyo inaweza ikawa ndio sehemu ambayo Simba anaenda kupotezea mchezo.
Sawa. Turudi sasa katika mchezo wa kombe la shirikisho ambapo Young Africans watawakaribisha TP Mazembe siku ya Jumapili katika mwendelezo wa michuano hiyo. Tunafahamu kwamba Young Africans katika mchezo wa kwanza wamepoteza, na leo kuna orodha imetolewa na mtandao wa CAF wa best saves.
Yes.
Moja kati ya saves ambazo zimefanywa na Djigui Diarra wa Young Africans zimeonekana kuwa ni moja ya save bora katika michezo ya kwanza ya hatua ya makundi. Young Africans wanatakiwa waingiaje katika mchezo huu dhidi ya TP Mazembe Englebert?
Yes, wao waliconcede magoli ya haraka sana kwenye dakika 15 za kwanza, ambacho ni kipindi tunachokisema usome mchezo unataka nini. Match leading wengine wanatumia, wengine wanasema study a game. Katika muda ule opponents walikuja wakamaliza mchezo, alafu wakacheza almost dakika 75 bila kuruhusu goli kwa jingine lolote ndani ya mchezo. Kwa hiyo ina maana Young Africans wanachotakiwa ni kuanza vizuri, wakigawa vile vipindi vyote labda vinne, kwa maana robo zile nne kwa discipline, robo nne zile kwa discipline ya hali ya juu sana. Watoka kwenye matatizo ya kufungwa goli la mapema ambalo liliwapotezea mpango kazi wao wa siku nzima. Yes, angalau kuwe na discipline kutoka dakika labda ya 30 mpaka 45 hapa, wahakikisha hawajafungwa wao, otherwise wao ndo wame score, ndio inaweza ikawa faida kubwa sana. Kwa hiyo waende kwenye mentality ya kwanza ya kurekebisha makosa yaliyotokea. Kikawaida walimu baada ya mchezo mnafanya postmortem, mnaibuka na matatizo yaliyojitokeza, alafu mnakwenda kusolve kwenye aina ya training session yenu. The same Simba Sports watakuwa wamefanya hivyo. Hasa Simba iliingia kwenye ile clinical finishing kwamba walipata pia nafasi hawakuzitumia. Kwa hiyo ina maana training yao itabase sana kwenye finishing drills na scoring. Ukija kwa upande wa Young Africans kwenye kuruhusu goli mbili za dakika 15, cha kwanza watakachotakiwa kutrain ni tunasema ni defensive under pressure, kufanya ulinzi pale mnapokuwa mmeshambuliwa, pressure yenu ikoje kama mmepata matatizo ya hivyo. Kwa hiyo Yanga atakuwa amesolve kitu hichi, lakini watatakiwa kuondoka na mentality sasa ya kushambulia. Kushambulia ndio mnaweza kutengeneza mpango kazi wa pamoja, mshambulie through team combination, through counter attacking au whatever the case, njia nyingine yote inaweza kuwarahisishia.
Sawa, Kamanda Jafrea, kwa namna gani ambavyo Yanga wanatakiwa waingie katika
Na cha kwanza kabisa ambacho Yanga watakiwa kufanya, approach ya mchezo inapaswa kuwa tofauti. Kwa sababu na uhakika homework ya TP Mazembe ambao wameifanya juu ya Yanga inahusisha Yanga kama passing team, kama timu ambayo ina ile patient build up, na hiki ni kitu ambacho Yanga lazima waondokane nacho kesho, wajaribu kidogo kucheza ule mpira wa zamani wa Yanga ule.
Yes. Wanapasiana sana.
Unajua, kwa watu ambao wamefuatilia ligi zamani, zamani Simba ndio ilikuwa timu ambayo inapenda kupiga pasi, Yanga walikuwa wanapenda direct football, na ndio maana katika historia ya mpira wa nchi hii 80% ya mawinga bora waliowahi kutokea huwa wanatokea Yanga, 80% ya midfielders, attacking midfielders, wapiga pasi utawakuta wako Simba, kuendana na falsafa ya hizi timu. So imetokea hivi karibuni kwamba Nabi ameifanya Yanga kuwa timu inayopiga pasi, wanaopiga mwingi, which is a good thing, lakini there are times unahitaji kubadilisha approach ya mchezo. Kwa mfano, juzi kulikuwa na mechi ya ligi ya mabingwa. Of course Chelsea, Graham Potter anapenda kuweka mpira chini, lakini kwa sababu alikuwa ugenini against Dortmund aliadapt na kuifanya Chelsea kucheza mpira wa moja kwa moja ambao hauhusishi kupoteza muda mrefu kupiga pasi.
Yes.
It's what Yanga have to do. Lazima waende moja kwa moja, lazima watafute njia ya kulifikia goli haraka, lazima wapunguze safari ile ya kupiga pasi, kwa sababu cha kwanza unahitajika ushindi wa aina yoyote, lakini cha pili nadhani ni muhimu sana kuweka a clear difference ya aina ya uchezaji kwenye mechi za ligi kuu Na kwenye mechi za kimataifa.
Confederation Cup ya
Simba wameshali master hili na ndio maana unaona ni rahisi sana kwao ku switch off, kwamba anaweza akacheza na timu ndogo ya ligi kuu ikawasumbua, alafu weekend hiyo hiyo akacheza na timu kubwa Ahli, wao wakashinda. Sasa for Yanga wana struggle kwenye hili eneo. Lakini pili, I would like kuona approach ya tofauti kwa maana ya majukumu ambayo wachezaji wanapewa. TP Mazembe watakuja wakitegemea Fiston Mayele kuwa central striker, lakini Mayele kwa sababu he's a talented footballer anaweza akashambulia kutokea pembeni, kwa sababu kwanza ana kasi, lakini he is mobile na anaweza kuchezea mpira na ni mshambuliaji ambaye pia anaweza asisumbuke mpira ukiwa hauko mguuni kwake. What this will do ni kwamba itawapa Yanga mtu extra ambaye wapinzani hawajajiandaa kukabiliana naye nje ya eneo la hatari, ambaye atakuwa ni Mayele anayetokea pembeni. Agai kama huyu bwana mdogo Mtanzania mwenzetu huyu Clement, mshambuliaji mzuri.
yes.
Inawezekana TP Mazembe wakawa ni kama unampa mwanao jukumu la kula mua, lazima uwe na uhakika na uwezo wa meno yake. Ujue huwezi kumpa mua alafu mtu mwenyewe ana meno matatu. Lakini kwenye football kuna msemo ambao nakumbuka siku ambayo Jonas Mkude anacheza mechi yake ya kwanza, kulikuwa na ugomvi miongoni mwa viongozi wa Simba.
Ya kwanza naam.
Kuna watu walikuwa wanasema kwamba bana, huyu mdogo sana asicheze, huyu maestro mwenzetu huyu.
Yes.
Akasema kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanasema bwana, hii mechi imechafuka asiingie. Maestro akasema huyu ataingia, mechi imechafuka atachafuka nayo humo humo. So sometimes you take that approach kwamba huyu ni bwana mdogo, inabidi ajifunze, start him as a central striker, mwanzishe Mayele pembeni, Yanga wacheze direct football, shock TP Mazembe with a different approach ambao hawakuwa wamejiandaa, unashinda mechi yako ya nyumbani.
Riski. Kuna faida yoyote kwa kuelekea katika huu mchezo mpya nao Young Africans kwa kuangalia madhaifu ambayo waliona katika mchezo wa kwanza wa TP Mazembe, kama walifuatilia, wapite njia ipi ili kuweza kufikia lango la TP Mazembe kwa haraka zaidi?
Yes, wanaweza kuwa walifuatilia na ni lazima wafanye hivyo kwa sababu katika mpira wa kisasa lazima kumjua mpinzani wako, japo aina ya makosa, kuna sifa za kiujumla, kuna sifa zilizotokana na mpinzani.
Lazima kumjua mpinzani wao.
Huenda kuna kitu kaamini kiko bora kwa TP Mazembe, lakini kilitokana na udhaifu mkubwa wa timu ya pili, ndio maana wao wakasimama. Jeff ametoa mfano mzuri kuhusiana na approaching ya sisi ndani ya ligi. Simba anatoka kupata ushindani mkubwa sana kwa Mbeya City. Anakwenda katika mechi ya kimataifa anaenda kushinda, ni kuhamisha mentality kutoka level mojawapo kwenda level ya pili. Kwa hiyo kwa yale atakao kuwa wame observe kwenye timu bado ana nafasi nzuri sana ya kuweza kurekebisha. Mimi moja ya vitu ambavyo niliona kwa mfano inaumiza sana, Simba ali create chance kuliko Horoya, karejea mikono mitupu, kafungwa goli moja tu. Young Africans alicheza mpira yeye dakika 75.
Aliposesi.
Yes, kaja akapoteza yeye 2-0. Alipata nafasi ya kupata angalau goli moja. Sijui kama mlinote kwenye ile game, kuna muda Aziz Ki alipita upande wa kulia mwa uwanja. Bahati mbaya sana yule ni orthodox player, mchezaji ambaye anaweza kumaliza dakika 90 haja compare, yani haja share mguu wa kulia na movement zake za kichezaji. Hii ni tatizo sana kwenye football.
Yaani anatumia mguu mmoja.
Mguu mmoja mwanzo mwisho.
Na hii ni shida ambayo wachezaji wengi ambao wanatumia mguu wa kushoto huwa wanayo.
Siku
Mara nyingi ukuta mchezaji anatumia mguu wa kulia, akihitajika kutumia mguu wa kushoto anaweza
yes. Anakuwa flexible.
Inakuwa rahisi.
kuutumia. Lakini yule wa mguu wa kushoto anaweza tena kukuta ana talent kuliko yule mwingine, lakini yeye mkikaba tu wa kushoto, huu
Kushoto.
Yes.
mwingine unakuwa huna shughuli.
Kwa Aziz Ki situation, kwa Aziz Ki situation hiyo ilitokea, alipita kwa kupitia flanks ya kulia.
Tumalizie mpwa.
Kwenye aina ya cross yake sasa aliyopaswa kuipiga na watu yes.
Ni hapo.
Yes, tena nitaipenda sana nikiiona. Atoe V pass, lakini kwa sababu anatumia mguu wa kushoto kwa pale alipo, alichokifanya anakijua yeye mwenyewe, kwa sababu yes, alipiga kitu kama some sort like a dodge, haikwenda kumaliziwa hiyo.
Ni ile pale. Yes, yeah. Yeah, ona imeanza pale.
Yes, good.
Yes, imeanza hivi afu.
Wow, sasa pale ilikuwa nataka mtu wa mguu wa kulia apige minus pass ili hawa wanaotoka ndani waende kukutana na ule mpira.
Yeah, yeye akalazimisha na kushoto.
Kwa hiyo Young Africans angepunguza gap la goli 2 tu 1 kwa sababu ilikuwa ni clear chance. Kwa hiyo kwenye game hii wawe flexible wachezaji.